Hapo ni kwamba unapiga mahesabu kupitia simu yako ama ni nini? Kama ulikuwa kwenye calculator hapo.
Hapana, sipo hata kwenye calculator. Hizo ni imani zenu tu, sipo hata kwenye calculator.
Vipi, unaonekana kama umechoka sana?
Ni kweli nimechoka, kama matokeo yamenichosha. Ndio.
Matarajio yako yalikuwa nini?
Matarajio yangu ilikuwa ni kuondoka na ushindi, nilikuwa naondoka na pointi 3, nilikuwa nitinge hatua inayofuata. Nilikuwa niingia kwenye robo finali nilipozoea. Kutoka shirikisho nilipozoea.
Kuondoka katika hatua hii imekuumiza kwa kiwango gani?
Imeniumiza sehemu pakubwa sana. Hata nikisema sababu hii michuano ni mikubwa kuliko hata ligi kuu. Hata nikisema kwamba na focus na michezo ninayodili nayo mbele, sababu mbele kuna ligi kuu, kuna FA. Nikisema ni focus na mashindano kuliko huko nilikotoka, hapana, itakuwa ni uongo. Haya mashindano tulikotoka sasa hivi ndio walikuwa na thamani zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo, inabidi tumeshatolewa kule, wamebaki wakubwa, inabidi turudi huku kwenye ligi kuu tushiriki nyumbani, inabidi tushiriki nyumbani tu.
Hii umeshika nini? Unaweza kuitolea tafsiri?
Hii bwana ilikuwa ndio pembe. Hii ni pembe, anaitwa Jini Makata au Asha Alman. Kwa hiyo ndio hivyo, Asha ameshindwa kufanya kazi yake, namrudisha nyumbani.
Alikuja kazini leo Asha.
Alikuja kazini Asha, kwa hiyo ndio hivyo, inabidi Asha arudi nyumbani.
Na huwa ana kazi gani uwanjani Asha?
Asha kazi yake ilikuwa ni pointi 3, sababu wa jamaa hao hapa tumewafungia humo.
Au ndio Waarabu hao?
Ndio Waarabu nimewafungia.
SM Alja hao.
Sehemu moja. Goli la kwanza hili hapa, goli la pili ambao umeona magoli haya hapa. Alikuwa dakika za karibu karibu hapa. Ambao goli la mwisho sasa ndio ilikuwa wafungwa dakika za mwishoni. Ili hapo kwa ilikuwa magoli matatu. Na hichi hapa ndio walikuwa waenda wakalalie mto wao. Watu tumeshawatoa yani. Sasa ndio hivyo ndugu yangu.
Ambao na wao walipindua meza.
Wameipindua meza, haina jinsi. Japo hatujaondoka na hawajatufunga, ila sasa kikubwa wameondoka na pointi moja ambayo ndio imefanyaje? Imewaruhusu kuingia hatua ya robo finali. Ila sasa mchezo sisi Yanga tuliudharau mchezo wa kwanza wa Al Hilal. Waliosababisha mpaka mchezo ule wa kwanza umeharibika ni kuanzia viongozi wetu, hasa beki wetu ule captain anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Alikam. Zile kauli zao hata mimi ziliniumiza sana. Hawakuheshimu wapinzani. Walianza kabisa wasipojiandaa lila watakula mkono. Kweli utawaambia watu wasipojiandaa watakula mkono, wako wapi mkono? Ndio hao Al Hilal wametutoa. Kwa hiyo tungekuwa tumefanikiwa hata hiyo mechi kupata matokeo mazuri, huenda tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi.
Asha naye amechoka au wewe tu ndio umechoka?
Amechoka hadi yeye. Amechoka hadi yeye. Kwa sasa hivi inabidi nimrudisha kwa babu.
Okay. Babu atampokea Asha na ameshindwa kufanya kazi.
Tampokea babu sababu ndo aliyenipa. Hapa sijafanya chochote, ameshindwa kufanya kazi ya uwanjani, namrudisha kama nilivyopewa na babu. Ndio.
Ujumbe wowote?
Ujumbe wote bwana, sisi ni Yanga, Yanga daima mbele, nyuma mwiko, tunasonga mbele, haturudi nyuma. Tuna focus na michuano ya ligi kuu.
Michuano hii ni mikubwa sana kwenu, mmeiweza.
Ni kweli michuano hii naweza akasema ni mikubwa sana kwetu, kwamba naweza akasema huku hatukustahili sisi. Inabidi huku tungemwachia mtani wetu. Naweza nikasema kwa sababu hiyo. Kwa sababu gani? Nikiangalia hatua anayocheza, mashindano anayocheza mtani wetu kule hakumtoshi.
Ambaye mkubwa.
Kwamba yeye ni mkubwa. Sisi kule ndio kulikuwa kuna kutosha sisi. Yaani kule namuona mbali mtani wangu akifika mbali. Kwa hiyo sisi huku tumeyavamia tu haya. Ni kielele letu na Azam ule yamesababisha haya. Ndio.
Basi kushukuru.
Nashukuru.